Nimeongozana na wenzangu pale, naye tuko naye tunafanya kazi kwenye taasisi moja. Lakini leo niliposikia inawezekana, mimi napendaga kutembea na hivi vitu kwa sababu tuna watu wenye tofauti wa uelewa. Ninaweza nikaongea tu ukaelewa, lakini ninaweza nikakuonyesha maandishi ukaelewa zaidi. Eh? Ya, itakuwa vizuri. Lakini utakuwa unanisikiza ukiwa unashika. Haya. Shika hivi. Nishike tu hivi. Sio lazima wewe uone, wewe utaangalia baadaye. Event ilikuwa inaitwa Inawezekana, inaitwa Inawezekana. Kinachowezekana nini? Nini kinawezekana? Unaweza kuwa umekuja hapo unasema tu inawezekana, lakini hujui kitu gani ambacho unataka kiwezekane in your life. Nini kinawezekana kwenye maisha yako? Na je, ni nani mwenye kukiwezesha hicho kitu ambacho unahisi kinawezekana?
Inawezekana.
Ni nani ambaye anatakiwa kukiwezesha hicho nini ambacho unahisi kitawezekana? Lakini kitawezekana vipi? Kuna njia gani ambazo tunazitengeneza ili iwezekano litimie kwenye maisha yako? Tunasema kinachowezekana ni nini? Maono. Maono ni vile ambavyo wewe unajiona ukikaa hapo kwenye kiti, labda kama wewe unatamani kuwa motivational, mtu akiwa anaongea hapa unajiona wewe, yani najiona mimi yule pale anazungumza. Kama unatamani kuwa mwimbaji, mtu akiwa anaimba unajiona wewe. Ndio nini? Maono. Sasa ni nani wa kufanikisha hayo maono? Tunajiona ni nani? Mimi, yani wewe. Wewe ndio unatakiwa kufanikisha nini? Maono yako. Lakini katika kufanikisha maono yako, huwezi kufanikisha maono. Maana nini? Maana yake ni kujitambua. Unahitaji nini kwenye moyo wako? Ono lako ni lipi? Nini unatamani kuwa? Unajisikiaje kwenye nafsi yako? Kwa sababu ono ni kitu ambacho kinakurudia kila wakati, hata kama kuna mawazo mengi yatakuja. Kwa mfano, labda nataka kuwa mwanamuziki, basi itaingia wazo la upishi, itaingia wazo la nini, lakini stick mwanamuziki kipo. Ni kitu ambacho kinajirudia, lakini bila kujijua kwamba wewe ni nani na